J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hata kama unabadilishwa uwanja, barua hawezi kupata klabu. Barua anapata Kidau. Kidau nani Tanzania?
Ngozi huko.
Ndio katibu mkuu wa shirikisho. Kwa hiyo maana katibu mkuu wa shirikisho barua kapata kakalia. Tusiogope kuambiana kwenye ukweli. Kwa hiyo walifanya makusudi watu watapeliwe. Sasa hivi hapa nimeingia kwenye mtandao naona Ahmed Ally anawaambia watu waliokata tiketi Benjamin William Mkapa mechi ya fainali wataingia Simba Day. Sasa je, yeye anajua wote waliokata tiketi watu wa Simba?
Sio kweli.
Wamekata tiketi wengine sio Simba hata Yanga. Waende kuangalia burudani ya fainali. Leo nawaambia tiketi wataenda kuangalia Simba Day. Simba Day lini?
Bado sana. Mpaka ligi iishe.
Imepangwa. Ligi haijaisha, usajili hujasajiliwa, unaambiwa waliokata tiketi wataenda kuangalia mechi ya Simba Day. Wewe uone kama watu hapa wamedhulumiwa? Watu wameibiwa haki yao.
Swala la viingilio limekuwa kama ni gumzo kweli kwa watu kuibiwa viingilio.
Hili swala la viingilio, hili swala la kudhulumu mashabiki ndani ya nchi linaendelea. Mimi nashangaa mpaka leo sijui TAKUKURU wako wapi. Sababu hii nchi kuibiwa mashabiki ishazoea. Hii karibuni mara tatu mashabiki wanaibiwa kwenye upande wa mpira. Mechi ya Simba na Yanga dabi. Sawa? Imeahirishwa mechi. Shirikisho ameenda kupanga mechi chote tarehe 15. Wewe umesikia wale waliokata tiketi wameambiwa nini? Tiketi zao wanaingia bure wamerudishiwa. Wewe umesikia mpaka leo? Maana yake watu wamefanyaje?
Chakula hivi.
Maana yake watu washadhulumiwa.
Umehifadhi labda wanatolea taarifa rasmi.
Si ushaelewa?
Utakuwa umehifadhi NASSORO.
Sio kuhifadhi mpaka leo. Unaendaje kabla mtu huyu alokata tiketi yake wewe hujapanga na ingiliaje uwanjani uende kupanga tarehe ya mchezo? Hapa kuna shida kwenye upande huu. Tunakuja Simba walifungiwa hapa na Kafu. Mashabiki walifanya fujo na walipigwa faini. Watu wa mpira na wanachama na mashabiki walichangishwa hela. Wewe umesikia mwisho wake au umepata ngapi?
Haiwezekani.
Umesikia?
Hujasikia.
Kwa hiyo watu wa wamedhulumiwa mara ya pili. Na hii ya leo
Na kuna ile ya mechi bila mashabiki kama unakumbuka.
kuna mechi bila mashabiki Simba walikatishwa watu tiketi, wamerudishiwa tiketi mpaka leo.
Hajarudisha.
Watu wamedhulumiwa na hii watu wanadhulumiwa. Kwa hiyo hapa ishawekwa tabia ya kudhulumu watu tiketi. Si ushaelewa? Hii ishakuwa tabia ya kuwadhulumu mashabiki haki yao. Maana hii haki ya mashabiki inadhulumiwa. Leo kuna watu wengine sio Simba, watu wanaopenda mpira. Sawa? Kuna watu wengine wa Yanga Afrika. Sawa? Walikata tiketi wakaangalia nini? Fainali. Wewe leo unakuja kumwambia tiketi yako hauwezi kwenda kuangalia fainali, unakuja kuangalia Simba Day. Watu walikata tiketi kwenda kuangalia fainali au kuangalia Simba Day?
Finali.
Sasa hapa uone kama watu wamedhulumiwa lao. Wewe unafikiri Simba Day watakuwa waweki viingilio?
Ingilio lazima.
Kwa hiyo wale waandae tamasha ya Simba Day isiwe viingilio, watu waingie kwa tiketi hizi. Wewe uone uongo hapa? Kwa hiyo maana yake mpaka ikifika Simba Day watu washasahau. Sawa, zinakatishwa tiketi, watu wanaingia na huku watu washadhulumiwa. Kwenye upande wa mpira hii dhuluma inazidi. Sio serikali iko wapi hawaoni? Sio TAKUKURU hapo wapi hawaoni haya? Karibuni mara 4 mara 5 inajirudia watu wanaibiwa. Kwa hiyo maana yake ndani ya nchi hii shabiki hasaminiwi.
Naam.
Na wakati mechi ya National Al sawa na Zamalek sawa, baada ya siku tatu mashabiki wote wamerudishiwa pesa yao. Si ushaelewa? Na shirikisho lilitoka hadharani la Misri kuwaomba radhi mashabiki. Hapa uliwahi kusikia hata siku moja kiongozi wote wa shirikisho kutoka kuja kuomba samahani mashabiki?
Sija.
Hakuna. Watu wengine wanakuja kuongelea utashi, hawajui thamani ya shabiki ni nini. Si ushaelewa? Shirikisho bila shabiki haiwezi kukaa pale. Shirikisho inakaa pale kwa hela ya shabiki, kwa sababu shabiki ndio anakata tiketi anaingia uwanjani, wewe unapata mapato. Yale mapato hapati Simba hata Yanga peke yake, yanagawanishwa. Sawa? Kuna chama cha wilaya, chama cha mkoa na shirikisho. Sawa? Wanapata hela. Sasa je, na nyinyi hapo mnaopata hela za shabiki, leo shabiki anadhulumiwa, nyinyi mpo wapi?
Nakuelewa sana NASSORO hapo. Pole sana.
Sio leo hii tunaongea kwa uchungu na mashabiki. Hili shirikisho inaelekea imezoea hii tabia ya kudhulumu, kwa sababu sio bahati mbaya, hajatoka kuwaomba masamani mashabiki.
Bahati mbaya
Mimi hapa naongelea, mimi nimesoma kwa ajili ya vitumbua. Naenda shule, nikirudi mama anauza vitumbua ndio nakula. Mechi ya dabi Simba na Yanga. Simba usiku waliandika barua mechi hawachezi. Asubuhi saa 4 bodi ya ligi wanasema mechi ipo.
ipo.
Kina mama ametoka pale kwenda kufanya biashara. Kina mama ameenda kukopa mikopo. Sawa, kwa sababu kina mama wengi wanafanya biashara zao kwa ajili ya nini? Ya mikopo. Mechi ipo. Saa 8 bodi ya ligi inakuja wanakuambia mechi hakuna. Kwa hiyo maana kina mama wale wamepika vyakula vyao. Sawa? Kwa hiyo maana kina mama siku ile wamepata hasara.
Sara
Wameenda kulipaje hela za watu?
ambazo walikopa.
Zile hela walizokopa wale kina mama wameenda kulipaje? Wewe umemwona kiongozi hata shirikisho kwenda kuomba samani wale kina mama?
Muda bado wataomba.
Muda bado tokea mechi ivunjike mpaka leo muda gani? Na mechi ishapangwa ichezwe tarehe 15. Wale waliona kina mama walioathirika. Kina mama wengi wameathirika. Kina mama wengi wameenda kupokonywa vitu vyao ndani kwa sababu ya mikopo mechi ile.
Pole sana.
Lakini hata kiongozi wa shirikisho kashindwa kutoka kuomba samani wale kina mama.
Kuelewa sana NASSORO.
Si ushaelewa?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo hili kwanza, huu uongozi wa shirikisho ukae chini kwanza. Kwa nini hii tabia inajirudia? Hii ni aibu kwenye nchi yetu. Aibu nyingine inakuja mechi ya Simba na Berkane, baada ya kutangaza Simba au shirikisho mechi ni Amani, anakuja mtu wa kwanza kutangaza Berkane. Wewe uone maajabu ya soka letu.
Maajabu makubwa.
Yaani Simba ndo mwenyeji wa mechi, shirikisho ndo mtu wa kwanza kupata barua. Sawa? Lakini mechi ya New Amani, mwenyeji Simba na shirikisho ndo shirikisho letu, anakuja kutangaza Berkane mechi itakuwa Amani.
Amani ambaye ni mgeni.
Ambaye ni mgeni anakuja kutoa taarifa kuliko mwenyeji. Shirikisho liko wapi? Viongozi wa Simba wako wapi?
Nakuelewa vizuri kabisa NASSORO.
Kweli namna hii mpira wa Tanzania unaupeleka wapi? Na ndio maana nikaongea, ukiangalia sana uongozi wa mpira, viongozi wengi wamekuja kupiga hela, sio kuongoza mpira. Wamekuja kuongoza, yani waje kupiga hela, sio kuongoza mpira. Mpira wa sasa hivi kuna utandawazi. Zamani wazee wetu walikuwa wanaibiwa, hawafuatilii. Mpira wa sasa hivi siku hizi mitandao ipo. Watu wanaangalia ligi za wenzetu na wanaangalia ligi yetu inaendaje. Ukiwa unabolonga watu wanakuambia, ukiwa wadanganya watu wanakufanyaje? Wanakuambia. Siku hizi mtandao upo wazi.
Nakuelewa vizuri kabisa.
Nawaambia watu wa Zanzibar, Simba waliwakataa watu wa Zanzibar. Kama uliona walikuwa wanasema haiwezi mechi ikatoka kuchezwa Zanzibar.
Sasa wale wakataa hapo.
Maana wamewakataa watu wa Zanzibar. Kama wamewakataa watu wa Zanzibar, leo nimemsikia Mediali anataka kwenda kuleta shobo Zanzibar. Anakuambia hamasa itaanza tarehe 21. Unapeleka hamasa wapi? Na wakati wewe kule ushawakataa. Ulisema mechi ya Dar es Salaam. Kama Unguja wana msimamo, kama Wazanzibari wana msimamo, mtu aliyokukataeni na nyinyi inabidi mumkatae.
Sahihi. Sawa, NASSORO, tuachane na taarifa hiyo. Twende kwa upande wenu Young Africans.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.